Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote, kwanza nichukue fursa hii muhimu sana kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametupa afya njema, lakini kwa kibali chake ameweza kutukutanisha hapa katika shughuli hii muhimu yenye lengo la kufikisha uelewa wa masuala ya kisheria na shughuli za mahakama kwa wananchi, lakini pia ikiwa ni kiashiria cha kuanza kwa shughuli za mahakama kwa mwaka 2025. Na mimi niliyesimama hapa naitwa Farida Mgomi, mkuu wa wilaya ya Ileje, lakini nimesimama hapa kwa niaba ya Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Songwe. Ninamwakilisha katika tukio hili muhimu la uzinduzi wa wiki ya kisheria kimkoa. Aidha, napenda pia kuitumia fursa hii pia kuwapongeza wote waliofanikisha kufanyika kwa shughuli hii katika mkoa wetu wa Songwe kwa ukubwa huu, na hii inamaanisha kuwa wananchi wengi watafikiwa na huduma hii itakayoambatana na uzinduzi huu. Maadhimisho ya wiki ya sheria hufanyika kila mwaka baada ya mapumziko ya mahakama na huashiria kurejea kwa huduma za mahakama. Hivyo wiki ya sheria katika mkoa wetu inazinduliwa leo tarehe 25 na itahitimishwa tarehe 3 mwezi wa pili, ambapo kwa siku zote hizo 7 huduma mbalimbali za kisheria zitakuwa zikitolewa katika viwanja hivi vya starehe vilivyopo Vwawa. Katika maadhimisho haya, mahakama kwa ushirikiano na taasisi mbalimbali watatoa huduma za kisheria hususani haki madai ili kufanikisha kauli mbiu ya maadhimisho ya mwaka huu isemayo Tanzania 2050, nafasi ya taasisi zinazosimamia haki madai katika kufikia malengo ya Dira Taifa ya Maendeleo. Tanzania imekuwa ikitekeleza mikakati mbalimbali ya kimaendeleo ili kuboresha maisha ya Tanzania, ambapo mikakati hiyo ndio iliyotuwezesha mwaka 2020 kufikia hadhi ya nchi zenye kipato cha kati ngazi ya chini. Kwenye Dira Taifa Maendeleo ya 2050, Tanzania inatarajia kutoka kwenye kipato cha kati ngazi ya chini na kwenda ngazi ya juu au zaidi. Hili linawezekana ikiwa kila mtu atafanya jukumu lake kwa usahihi katika kutekeleza dira hii. Ndugu zangu wananchi, miongoni mwa mambo muhimu yaliyopo kwenye dira ni haki, usawa na utawala bora. Hivyo napenda kuwasisitiza watumishi wa mahakama na taasisi zote alikwa kuendelea kufanya kazi kwa weledi na kwa kuzingatia usawa, haki na utawala bora. Tuepuke kufanya uonevu kwa namna yoyote. Natambua na kuthamini shughuli za mahakama katika utoaji wa haki uliopelekea amani na kupungua kwa migogoro na upotevu wa haki. Aidha, niwasihi wananchi kuendelea kuzitumia mahakama zetu na kuachana na vitendo vya wananchi kujichukulia sheria mikononi, kwa sababu kufanya hivyo ni kosa kubwa kisheria na ni uvunjifu wa amani kwa mtendaji, tendewa na jamii kwa ujumla, kwani kujichukulia sheria mkononi huambatana na visasi, hila na mauaji ya bila hatia. Jamii iliyostaarabika hufuata utawala wa sheria. Sambamba na utawala wa sheria, isisitize kuongeza uwajibikaji, kulinda haki za binadamu, kupambana na rushwa, ufisadi, pamoja na kuimarisha ushirikiano wa mihimili yetu ili kuweza kufikia malengo yetu ya nchi yetu. Ndugu zangu, katika wiki hii ya sheria, wananchi watapata fursa ya kujua mambo mbalimbali ya kisheria ikiwemo taratibu mbalimbali katika mahakama kama vile kufungua kesi, kukata rufaa na masuala mengine kama mirathi, ndoa na masuala ya ardhi. Pia nazisihi sana taasisi nyingine ambazo ni wadau wa haki madai kuendelea kuisaidia mahakama kutatua migogoro nje ya mahakama kwa njia mbadala za usuluhishi. Kama shughuli za usuluhishi nje ya mahakama zitaendelea kuaminiwa na wananchi, basi zitapunguza mlundikano wa kesi mahakamani Na zitadumisha amani, kwa sababu mara nyingi migogoro inaishia mahakamani huishia kwa wahusika kununiana, lakini ile inayoishia nje ya mahakama huishia kwa wahusika kutabasamu. Ndugu zangu wananchi, sambamba na usuluhishi nje ya mahakama, naomba pia mahakama itumie mamlaka yake ya kusikiliza kesi ya kusuluhisha kesi kabla ya kusikiliza. Usikilizaji wa kesi uendelee kuwa ni ahueni ya mwisho baada ya njia nyingine zote kuweza kushindikana kabisa. Ndugu zangu wananchi, nimalizie kwa kusema kufikia dira maendeleo ya taifa 2050 kunahitajika ushirikiano wa karibu kati ya taasisi za usimamizi wa haki na jamii kwa ujumla, serikali, sekta binafsi na wadau wengine wanapaswa kushirikiana kuhakikisha misingi ya haki, uwajibikaji na maendeleo vinazingatiwa kwa vitendo. Tanzania yenye haki na maendeleo ya kweli inawezekana kupitia juhudi za pamoja. Baada ya kusema hayo, natamka rasmi kuwa kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Songwe ndugu Daniel Godfrey Chongolo, nimezindua wiki ya sheria mkoa wa Songwe 2025. Asanteni sana kwa kunisikiliza.